Yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho,
Hebu nyanyua mikono yako juu namna hii. Nyanyua mikono yako juu. Sema na Mungu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Kwa unyenyekevu mkubwa sana. Hallelujah.
Asante kwa ajili ya usiku wa leo. Tunakushukuru sana kwa ajili ya upendo wako mkubwa. Baba, tunasema asante kwa kuwa umetupenda zaidi kuzidi upeo. Wewe ni Alfa tena ni Omega, wa kwanza na wa mwisho, uliyekuwako, uliyeko na utakayekuwako, baada yako hata kuweko mwingine. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako mkubwa uliotukirimia watoto wako, na ya kwamba kila ajaye kwako hatatoka bure, kwani kwako kuna maneno ya uzima, kwako liko tumaini, kwako iko faraja. Bwana, tunanyenyekea sana chini ya mkono wako ulio hodari usiku huu. Hapo wewe ulipoketi pana utulivu sana, kama maji ya kina kirefu ambavyo huwa yametulia. Saa hii tunatamani tutulie na wewe, tule na wewe, tufurahi na wewe. Usiku huu wa leo tukuone wewe, utuone sisi, lakini unapotuona sisi umuone Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Bwana tunakushukuru. Bwana tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako mkubwa ambao hauna kipimo. Umetupenda nasi tumekuja tukupende. Tupokee Bwana katika usiku wa leo tunapokwenda katika masafa haya marefu sana ya mkesha, ili tuweze kukuabudu wewe katika roho na kweli. Kila roho iliyoko hapa isiondoke pasipo kupokea chemchemi za maji ya uzima yanayotoka kwako. Tujalie Bwana hata wale ambao wako hapa wana matatizo mbalimbali, magonjwa, shida za kifamilia, tatizo katika ndoa, matatizo katika biashara, matatizo ya kielimu, yako matatizo mengine hatuwezi kuyasema hapa. Tunainua mikono yetu juu sana kwa imani, tukiamini ya kwamba wewe Bwana huangalia moyo wa mtu, ukatizama na nia iliyoko ndani yako. Nasi tuseme wazi kabisa, nia tuliyo nayo ni kukupendeza wewe, kukuishia wewe. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako Enock. Siko hapa mbele za watu wako tu, bali natamani yote ninayoyasema niyaseme nikiwa mbele za macho yako, ili wewe ukaniongoze, ukanitumie kama chombo ili kuweza kusafirisha maneno yako kutoka hapo mbinguni na kuyaweka ndani ya mioyo ya watoto wako kama chakula cha uzima wa milele. Yapokee haya Yesu, tukiomba tukiamini utakuwa pamoja nasi. Watu wote tuseme amen. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.